Kuwa mkuu wa sheria Kihara Kariuki ametakiwa kufika mahakamani tarehe 13 mwezi huu kueleza ni kwa nini serikali imekuwa ikipuuza maagizo ya mahakama kuwa Miguna Miguna anafaa kurejea nchini bila vikwazo vyovyote.
Wakati huo huo, kinara wa ODM Raila Odinga amevunja kimya chake kuhusu sarakasi za Miguna, akisema yeye hamwogopi wakili huyo kama anavyodai na anafaa kuruhusiwa kurejea nchini. Mwanahabari wetu Mel Mendo na taarifa hiyo.
Sarakasi kuhusu ujio wa Miguna zinaendelea licha ya wakili huyo kuzuiwa kurejea nchini. Wakili wake John Khaminwa hajakata tamaa, anaendelea kupigana kwa jino na ukucha kwa kutumia mihili ya kisheria kuhakikisha mteja wake anapata haki yake ya kurejea nchini. Anaamini wakati huu serikali itatii agizo la punde la mahakama, ikizingatiwa kuwa imepuuza msururu wa maagizo kutoka kortini kuitaka imruhusu Miguna kurejea nchini bila vikwazo. Katika agizo la leo, Jaji John Mativo amemtaka mwanasheria mkuu Kihara Kariuki kufika mbele ya mahakama kueleza ni kwa nini serikali imekuwa ikipuuza maamuzi na maagizo ya mahakama kuhusu uhuru wa Miguna Miguna kurejea nchini.
This is a proper case for this court to flex its muscles and exercise its inherent jurisdiction and grant orders first to defend the Constitution itself and also to defend the rule of law. In this regard, I direct the Honorable Attorney General or a senior representative from his office to attend this court.
Mativo amesema kuwa ni mkuu wa sheria, mshauri mkuu mwandamizi wa serikali au afisa mwingine mkuu wa serikali anayefaa kueleza ni kwa nini Miguna Miguna hajaruhusiwa kurejea nchini.
One core value of the rule of law is obedience of court orders. These values are not put there for cosmetic purposes.
Na kuhusu swala la pasipoti ya Miguna inayoshikiliwa na serikali,
It is therefore upon the petition to move the relevant government agencies and apply to be reissued with a new generation passport. If not, if he possesses other traveling documents, he can use those documents. We believe he has a Canadian passport. Can you use that passport to come to Kenya? We will facilitate his re-entry.
The position is very clear. The state made an order that Miguna Miguna can even enter using his own ID card. He does not have to enter using a passport at all.
Kesi itaendelea tarehe 13 mwezi huu ambapo serikali itatakiwa kutoa majibu kuhusu msimamo wake katika swala la ujio wa Miguna nchini. Wakati huo huo, kinara wa ODM Raila Odinga amezungumzia masaibu ya Miguna akipinga kauli za wakili huyo amehusika kumzuia kurejea nchini. Odinga amesema hakuna anayemwogopa Miguna na yuko huru kurejea nchini.